Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Selemani Malima maarufu kwa jina la Jiwe kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye alifahamika kwa jina la Husna Majaliwa ambaye alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 21, ambaye alikuwa anakaa maeneo ya Goba kwa Awadhi katika wilaya ya Kinondoni. Tukio hili lilitokea tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 ambapo mtuhumiwa huyo alikwenda nyumbani kwa wazazi wa marehemu akidai amekwenda kumwona mtoto wake, na wakati huo huo walikuwa na mgogoro wa kifamilia. Wazazi waliwapa fursa ya kukaa nje, na wakati wakiwa kwenye mazungumzo, mtuhumiwa huyo aliweza kumchoma mke wake kwa kisu tumboni na baadaye akatoweka, swala ambalo lilisababisha kifo cha mama huyu ambaye nimemtaja kwa jina la Husna. Uchunguzi ulianza mara moja baada ya taarifa kufika kituo cha polisi na ufuatiliaji wa kina ukafanyika, na ilipofika tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022, mtuhumiwa huyu aliweza kukamatwa maeneo ya Dodoma, katika jiji la Dodoma kwenye eneo lililofahamika kwa jina la Mbande, na baadaye akarejeshwa jijini Dar es Salaam. Mahojiano ya kina yalifanyika na baadaye mtuhumiwa huyu aliweza kuonyesha kisu alichokitumia kumuua mkwe wake, na polisi inakamilisha uchunguzi wake na mtuhumiwa huyu atafikishwa haraka iwezekanavyo katika vyombo vya sheria ikiwemo mahakama. Wito wa jeshi la polisi ni kuwataka watu wanaokuwa kwenye migogoro watumie vyombo mbalimbali au taasisi mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kusikiliza na kutatua migogoro, zikiwemo taasisi za kidini, lakini mabaraza mbalimbali na vyombo vingine vya serikali ambavyo vipo kwa ajili ya kusikiliza watu wanaokuwa kwenye migogoro ya kifamilia au mambo mengine, badala ya kuchukua hatua za kutenda au kufanya makosa ya kijinai ambayo kimsingi yakifanyika, jeshi la polisi lazima lifuatilie na kuwakamata wahusika na baadaye kufikishwa kwenye mahakama za kisheria.